Hatimaye kunako Jimbo Katoliki Bukoba leo tarehe 27 Januari 2023 ni shangwe, nderemo na vifijo baada ya kumpata askofu mpya wa jimbo hilo Mhashamu Jovitus Mwijage. Alizaliwa tarehe 2 Disemba 1966 jimboni Bukoba na tarehe 20 Julai 1997 akapewa daraja takatifu ya upadri na kuanza utume wake ikiwemo mlezi seminari ndogo ya Rubya jimboni Katoliki Bukoba. Mwaka 2011 alijipatia shahada ya uzamivu kwenye historia ya kanisa toka Chuo Kikuu cha Gregoria Roma. Uteuzi wake wa kuwa askofu ulikuwa tarehe 19 Oktoba mwaka 2023. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Mapadri Wazalendo Tanzania UMAWATA, mjumbe wa Baraza la Seminari Kuu Tanzania na pia mjumbe wa Kamati ya Kitaifa ya Uchumi ya Mashirika ya Kimisionari ya Kipapa. Ibada ya kumweka wakfu imeongozwa na Kardinali Protas Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, akisaidiana na askofu msaidizi wa jimbo hilo la Bukoba, Mheshimiwa Methodius Kilaini, ambaye taarifa za hivi punde za kuthibitisha ni kwamba amestaafu baada ya Baba Mtakatifu kuridhia ombi hilo. Ibada hii ilisaidiwa na Askofu Almachius Rwangeza wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Awali akiwakaribisha katika ibada hiyo, Askofu Kilaini amesema kuwa siku hii imekuwa kubwa na kihistoria, kwani ni baada ya miaka 50 askofu anawekwa wakfu jimboni Bukoba. Katika homilia yake, Kardinali Rugambwa amewaalika waumini wa Kanisa Katoliki jimboni Bukoba kumpokea kwa furaha na kwa shukrani, kumheshimu na kumstahi kama wakili na mjumbe wa Kristo na mhudumu wa matakatifu ya Mungu na mchungaji wa kondoo wake, huku akimsihi askofu mpya kuwapenda mapadri na kuwasikiliza mahitaji yao, huku akiwasahihisha kwa upole lakini akiwa kielelezo cha utakatifu. Kabla ya kusimikwa rasmi kulitanguliwa na masifu ya jioni yaliyoongozwa na Askofu Flavian Kasala wa Jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Ni katika ibada hii ambapo askofu alikabidhiwa ufunguo wa kanisa kuu pamoja na kula viapo na kukiri kanuni ya imani. Katika ibada hii ya kumweka wakfu imehudhuriwa na maaskofu kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje, viongozi mbalimbali wa serikali, ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa akitoa salamu za pongezi amemshukuru askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba Mhashamu Roma kwa kazi kubwa iliyotukuka wakati wa uongozi wake, huku akiahidi ushirikiano kwa askofu mpya wa jimbo la Bukoba. Salamu za pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ziliwasilishwa na mgeni rasmi Daktari Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, akipongeza Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, lakini pia akimpongeza askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Bukoba akisema kwamba atalichunga Jimbo Katoliki la Bukoba lakini na Tanzania kwa ujumla. Akizungumza pia kwamba maisha ya askofu mpya ni somo kwetu sote, kwani amekuwa akifanya utume mkubwa, huku akisema kwamba pia ni mjuzi wa kusikiliza. Johari Media inamtakia askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Bukoba utume mwema na uliotukuka, na Mwenyezi Mungu amlinde. Lakini pia tunapongeza Jimbo Katoliki la Bukoba na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC.